Nimetoka kuzungumza na afisa kutoka mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya na sasa nazungumza na mmiliki wa nyumba ya matibabu ya waraibu. Hapa anakwenda kujitambulisha na kutuelezea mpaka sasa ana idadi ya watu wangapi ambao wanapata huduma katika kituo chake na hii miti ambayo imepandwa inakwenda kuwanufaisha vipi.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Jimmy Batistuta, ni mkurugenzi wa taasisi ijulikanayo kwa jina la MRC ambayo inamiliki vituo vya sober house nchini katika mikoa mitano tofauti tofauti, majiji manne pamoja na mkoa mmoja wa Shinyanga. Kizungumzia majiji tuko Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, lakini kizungumzia mikoa tuko mkoa wa Shinyanga, lakini pia tuko na mkoa wa Tunduma. Kupitia siku ya kuzaliwa ya mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeonelea tujumuike na mamlaka ya uratibu wa udhibiti wa dawa za kulevya katika kuja kupanda miti, na miti hii itatunufaisha kwa njia mbalimbali. Itatunufaisha kwanza kama kimvuli, kwa sababu tumepanda miti ya aina mbalimbali ikiwepo miti ya kimvuli, lakini pia miti ya matunda. Miti ya kimvuli tutakaa chini ya vimvuli kuweza kukaa na kuzungumza pale ambapo tunahitaji kupata utulivu na kukaa sehemu ambazo hatupati jua. Lakini miti ya matunda nayo tutaweza kunufaika katika kuweza kula hayo matunda. Tumepanda almost miti 10 kiujumla ambayo imegawanyika katika miti ya matunda ya maparachichi pamoja na miti ya